Into our respective countries. In this regard, Your Excellency, as we work collaboratively under these trade regimes to unlock the potential of our private sector's creativity, I wish to request your government to give effect to these two agreements through their ratification. In response to the conclusions reached by our business leaders, I wish to agree with the proposal that we have heard from your Minister of Trade, that they shall meet in the next 4 weeks and resolve all non-tariff barriers and other restrictions that have adversely affected trade between our two countries. Your Excellency, ladies and gentlemen, we here in Kenya have implemented far-reaching structural and economic policy reforms which have significantly improved Kenya's business environment. I am indeed aware that you too are working in Tanzania to have similar structural and economic policy reforms also aimed to promote economic growth. I believe there is a lot that we can learn from each other by working together and collaborating on these reforms. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi ningependa kwa kumalizia kusema ya kwamba naona tuko na nafasi na naamini ya kwamba tuko na nia ya kuhakikisha ya kwamba tukifanya pamoja tunaweza kuinua uchumi wa Tanzania na uchumi wa Kenya. Naamini, Mheshimiwa Rais, kwa dhati ya kwamba tukiingia kwa kazi hii kwa njia ya kushirikiana, ushindi utakuwa wa wananchi wa nchi zetu mbili. Vile tulikuwa tunasema hapo awali, Kenya na Tanzania na wananchi wetu wakijiona kama mandugu ambao wanashirikiana badala ya kushindana, sisi wote tutashinda. Hatuna lolote la kushindana sisi, yetu ni tushirikiane, kwa sababu tukijiona kama nchi ambazo zinashindana, hatutaweza kupata wale wawekezaji wakubwa ambao wataweza kuja kuweka viwanda vyao katika nchi zetu na nchi za Afrika Mashariki. Lakini ile ambacho tutaona ni kazi ambazo zingeenda kwa vijana wetu, hizo viwanda vikiwa hapa hazitakuja kwa vijana wetu, badala kazi hizo zitakuwa nchi zingine, kwa sababu soko yetu itakuwa ndogo na sisi ndio tutakuwa tunanunua bidhaa za nchi zingine za nje, badala ya tusaidiane, tuseme njooni tushirikiane, tujenge viwanda vyetu viwe vikubwa, ndio badala ya kuwa sisi twatoa mizigo yetu kutoka, sitaki kutaja nchi ndio mtu asiseme hii na hii, lakini tuseme nchi za nje, tuwe tunanunua bidhaa ambazo zimeundwa katika nchi zetu, na ndio vijana wetu waweze kupata kazi. Na ndipo nasema tukishirikiana, ushindi ni wa wananchi wa jamhuri zetu mbili, ushindi ni wa wananchi wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo, vile ulitukumbusha jana wakati tulikuwa katika mkutano wa kirasmi, ulitukumbusha ya kwamba taifa la Kenya Ndio la tano